Kwa hiyo ili Feisal alikuwa aje Simba, tafasiri ilitakiwa Jayrutty na Simba wao waweze kuvunja mkataba ambao ulikuwa umebakia mwaka mmoja ili Fei atoke Azam kuja Simba. Yawezekana Fei alikuwa hana shida kwenda Simba, yawezekana, umeelewa? Lakini inatakiwa klabu ya Simba ikavunje mkataba ambao ulikuwepo uko hai kwa Azam FC. Ikumbukwe tayari Zaka za Kazi alizungumza wazi kabisa kwamba ili Feisal aweze kucheza timu ya Simba kuna kipengele kwenye mkataba kinasema Yanga anatakiwa apewe bilioni 1. Yaani ichukuliwe bilioni 1 na Jayrutty aipeleke Yanga bilioni 1. Hapo sio mmemnunua Feisal, hapo mmelipa kipengele cha kikanuni cha kisheria kwenye mkataba. Alafu mnaenda Azam, namuuliza Azam hivi, tunamtaka Feisal. B ishaenda Yanga wakati huo. Azam wakisema tunamuuza Feisal bilioni 1, Simba atakayetoa sasa bilioni ya pili. Hapo ni Simba ama ni Jayrutty na Azam. Hizo ni bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Mtazamaji anatakiwa aelewe kitu. Hiyo ni upande wa pili. Upande wa tatu ni Feisal na Simba. Feisal angedai mahitaji ambayo labda tuashumu angefika mkataba, labda mshahara, posho, akifunga goli, akifanya nini, akifanya nini, medali akivaa, akiwa na magoli mangapi, labda tuamini na Feisal yeye na Jayrutty ama yeye na Simba ingefika B. Ina maana Feisal angeikosti ama angemgharimu Jayrutty bilioni 3. Sikuwa naona hiyo nafasi. Sikuwa naiona nafasi hiyo kwa Jayrutty kumpeleka Feisal Simba, na sikuwa naiona hiyo nafasi kwa Simba Sports Club ambayo inaongozwa na bilionea nambari 1 kijana barani Afrika Mo Dewji kumpeleka Feisal Simba. Tayari mkataba wa Azam na Feisal, Azam na Yanga ulikuwa ni mgumu na ni kizingiti cha wazi kabisa.